Kiukweli mchezo ulikuwa mgumu sana. Ukiangalia Coastal wao wametoka kupoteza mechi na sisi tumetoka kupoteza mechi, kwa hiyo wao wamekuja hapa wako ugenini, lakini kwanza niwapongeze, wamecheza vizuri, wameweza kupambana kupata pointi moja, na mimi pia niweze kushukuru timu wachezaji wenzangu, wachezaji ambao wamecheza vizuri na tuweza tumshukuru Mwenyezi Mungu ambacho kitu alichokitupa hicho.
This is for a club that would have around, I would say, 10 people, so it's not a very large club, it's a medium-sized club. There is a concept of a person, that is responsible.
Kiukweli Coastal umeona eneo la katikati, umeona jinsi gani walivyokuwa very strong, wanaenda wote wanarudi wote, jinsi wanavyokaba. Kwa hiyo ndio mpira ndio jinsi ulivyo. Kwa upande wa washabiki wasipendi kata tamaa. Mpira ndio jinsi ulivyo duniani kote. Leo unashinda, unaweza kafululiza, lakini kuna mchezo mmoja tu unaweza ukapoteza, unaweza kafanya hivi. Kwa hiyo waendelee kuwa na uvumilivu. Hata sisi makocha tunaofundisha wachezaji tunakuwa na uvumilivu, ndio maana tunakuwepo kwenye timu mpaka. Lakini ingekuwa kama tunapoteza mechi tunakuwa haiwezekani. Kimcha msingi tuungane, tuna mechi inakuwa kama hivi, natakiwa tuwe watote sehemu moja ili tuweze kuangalia mechi inayofuata mbele. Kiukweli lengo langu kwamba kuongeza nguvu zaidi mbele ili kuweza tuweze kupata matokeo, lakini Mungu ako upande wetu.